One, aya. Kwa hivyo hawa ni Quran sura mar 2 aya mar 213. Nyasaye wuoyo kawacho niya, dhano duto, ji duto mane nie piny, dhano duto te ne ni kod yo achiel kende. Yo achiel mane gilamogo Nyasaye. Yo achiel mane ilamogo Nyasaye ni en yo mane Adam nobirogo. Adam e dhano mokwongo. To Adam ni Qur'an nyisowa ni nene obiro kod yo achiel mar lamo Nyasaye. Bang'e kane osebiro kod yo achiel mar lamo Nyasaye, dhano nene osechako chochni, chochni nobedo kuom dhano, yani pogruok nobedo kuom dhano. Bang' ka pogruok osebedo kuom dhano, Nyasaye ne ooro joote kod jonabi mondo mi joote kod jonabi obi mondo oduok dhano e yo achiel mane gichochnie cha, mane gipogore cha, mondo jonabi gi joote oduok dhano e yor achielni. Kaachiel kod mano, Nyasaye nene ooro buge, nene oloro buge kuom jonabigi. Nooro buge ma omakore kod adiera. Bugegi ne gin buge mane omakre kod adiera. Mondo mi jonabi oti kod weche mawuok e bugegi, nikech wechegi gin weche mag Nyasaye, mondo giduokgo dhano e yo achiel mane Adam obirogo cha. Hebu mwalimu endelea.
Inaendelea inasema.
Hey,
Inasema
na
inasema
safi.
Pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana, na hawakuhitalifiana katika hayo,
Hey, safi. Hey, naam. Hao watu hawakuhitilafiana tu katika hayo yaliyowaijia,
ila wale waliopewa vitabu hivyo,
ila wale waliopewa vitabu hivyo,
baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi,
baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi,
kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao,
kwa sababu ya uhasidi ambao ilikuwa baina yao, ndipo Mwenyezi Mungu
ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kwenda haki.
Mwenyezi Mungu akaongoza wale walioamini maneno ya manabii na maneno ya vitabu vilivyoshikamana na haki. Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kuendea katika hiyo haki. Mano e gima Qur'an nyisowa ni jogi chochni ne obedo kuomgi bang'e ka giseng'eyo adiera kuom buge mane Nyasaye oloronegi ka. Kane giseng'eyo adiera, kaendi e kuma chochni ne ochako timre nade? Ochako betie. Nikech ang'o? Ne nitiere jomoko e kind jogi mane dwaro lalo adiera. Omiyo bang' mano, Nyasaye nene otayo jogo mane oluwo adiera, mane winjo adiera mane owuok kuom buge. Nyasaye nene otayogi boketogi e yo maratiro. Omiyo kaendi Nyasaye nyisowa ni din ne en achiel. Din ne en achiel. Bang'e ka din en achiel, dhano ne ochako pogore. Yo ne en achiel.
Ma en wach mwayudo e Quran. Ebu wang'i ni to wach mwayudo e Quran, wach machalo kama, bende Muma nyalo bedo ni owuoye wachni? Hebu tuangalie haya maneno ambayo tumeyapata katika Quran. Kuna uwezekano ya Biblia pia kuzungumzia au kuguzia neno kama hili? Hebu mwalimu, tafuta kitabu cha Biblia, nenda katika kitabu cha Mwanzo 11:1, tusikie kama huenda kunaweza kuwepo dukuduku la hili jambo katika Biblia. Umefika mwalimu?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Biblia inatuambia nchi yote ilikuwa na usemi moja na nini moja? Na lugha moja. Yaani Quran Muma bende nyisowa niya, e ndalo machon dhano duto nene winjruok achiel, nene yo achiel, kendo dhok mane giwacho ne en dhok achiel. Omiyo gima Quran owacho cha gi gima Muma owacho ni nyiso ni gini en adiera. Ka en adiera, to ang'o momiyo sani endi koro dhano koro pogore? Mae monego bed ni koro wang'iyo. Ang'o momiyo dhano pogore? Ang'o mokelo dinde mopogore opogore? Mae gima koro onego bed ni wang'iyo, nikech onego bed ni wabedo e yo achiel. Onego bed ni lamo mwalamo, walamo lamo achiel. Ok owinjore ni jomoko lamo lamo mopogore, jomoko bende lemo mopogore. Kwa ranyisi, kwa mfano, watu wanafaa wawe katika njia moja, dini moja, vile ilivyokuwa kitambo. Sasa hebu tuangalie ni kwa sababu gani watu wanahitilafiana. Hii hitilafu imetokamana na nini? Hebu mwalimu, utanisomea kitabu cha Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 121. Tusikie Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia nini?
Inasema wale katika ahli kitabu,
Wale katika ahli kitabu,
tuliowapa kitabu.
Mwenyezi Mungu anasema wale katika ahli kitabu. Ukisikia neno ahli kitabu ni wale wahasili ambao walipewa vitabu mwanzo, ambao hao waliopewa vitabu mwanzo walikuwa ni Mayahudi na wakawa ni wanini? Manasara. Wanasara hawa walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Sasa Mayahudi walipewa Taurati na wakapewa Zaburi, na Manaswara wakapewa Injili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, na katika wale ahli kitabu tuliwapa nini? Kitabu. Endelea.
Inasema Tuliwapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi,
Safi. Tuliwapa kitabu ambao vitabu vyenyewe vilikuwa ni Taurati, Injili na Zaburi.
Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
Tunaambiwa ya kwamba hawa Mayahudi na Wanasara wa Kristo wakisoma hivi vitabu vitatu, Taurati, Zaburi na Injili, vile inavyotakikana,
Inasema bila ya kupotoa tafsiri yake,
bila kupotoa tafsiri yake,
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kutia lile,
au huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Wanapopata Qur'ani wanakisoma, na baada ya kuisoma Qur'ani wanakuwa Waislamu. Haya ni maneno ambao tunapata katika Qur'an. Quran sura mar 2 aya mar 121, Nyasaye wuoyo kawacho niya, jogo eko mane omi buge, mane omi buge machon, ma gin jo-Yahudi to kendo gin jo-Kristo, jogi eki nomigi buge miluongo ni chike iluongo ni Taurati en chike, iluongo ni Zaburi, kaeto iluongo ni Injili. Iwacho ni jogi ka gisomo bugegi mok gigolo weche kendo gichako gimedo weche, to jogi eki ka giyudo Quran ba gisomo, jogi eki gibolore kendo gibedo Waislam. Mano e gima Quran nyisowa. Quran nyisowa niya, manyiso ei Taurati chike mag Musa ka nitiere gigo manogol kendo nitiere gigo manomedi. Weche mayudre e Zaburi mar Daudi nitiere gigo manogol kendo nitiere gigo manomedi. Weche mayudre e Injili nitiere gigo manogol kod gigo manomedi. To kapo ni gisomo bugegi ka ok gigolo kata ok gimedo, kaeto giyudo buk miluongo ni Quran ni, kaeto gisomo ba giwinjo gima Quran wacho, jogi eki bolore kendo gibedo jo-Islam. Koro wang'iyo ni to gima Quran owacho ni moko gol to moko medi, en wach makare, en wach adiera, koso Quran, gima Quran wacho ok en gima nikare? Hebu mwalimu, tumepata Quran inatuambia wale katika ahli kitabu wakisoma Taurati, wakasoma Zaburi na wakawa ni wenye kusoma Injili, wakipata Qur'an vile vile waisome vile inavyotakikana, wanakuwa Waislamu. Sasa hebu tuangalie, ni kweli kuna maneno ambayo yameongezwa katika Biblia au katika Taurati? Kwanza mwalimu, nisomee kitabu cha Yeremia 8:8 ili nifundishe watu.
Mwasemaje?
Biblia Yeremia 8:8 tunaulizwa swali. Swali yenyewe tunaulizwa, mwasemaje?
Sisi tuna akili
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi
tazama kalamu yenye uongo ya waandishi Imeifanya Qur'ani kuwa ni ya nini?
imeifanya kuwa uongo.
Imefanya Taurati kuwa ni ya nini?
Uongo.
Kwa hivyo kuna waandishi ambao hao waandishi walitia mikono. Baada ya kutia mikono katika Taurati, Taurati ikawa ni ya uongo. Muma nyisowa niya, uwacho nade? Uwacho nang'o? Mano Yeremia 8:8. Uwacho nang'o? Wan kod rieko, to chike mag Nyasaye bende ni kanyakla achiel kodwa. Lakini ng'iuru niya, jondiko osekawo lwetgi bodhi okete e chike mag Musa. Omiyo chike mag Musa sani koro obedo mag miriambo. Au buge machon koro obedo mag miriambo. Magi ma Muma wuon ema wacho. Sani endi kwang'iyo Muma ok wanyal yudo chik, wabiro yudo rapar mar chik. Muma ok wanyal yudo chik, to gima wabiro yudo, wabiro yudo rapar mar chik. Koro rapar mar chik ni kapok obetie, onego bed ni chik betie, eka koro Rapar mare betie. To ka koro chik onge, to rapar ne nitie, mang'iso ni chik ne nitie, to chik nosebedo maonge, koro wakelo rapar mar chik. Hii ndio sababu katika Biblia hautapata Taurati, tunapata kumbukumbu la Taurati. Kwa sababu gani iwepo kumbukumbu la Taurati? Ina maana kulikuwepo na Taurati. Baada ya kuwepo Taurati, Taurati ikatolewa. Baada ya Taurati kutolewa, tukaleta kumbukumbu la Taurati. Ndio sababu Qur'ani inatuambia watu wote walikuwa na dini moja. Biblia inasema watu wote walikuwa na usemi moja, lakini wakati watu walipoanza kuhitilafiana, Mungu akaleta manabii na Mungu akaleta vitabu. Hivi vitabu vinashikamana na haki, na Mungu anatuambia ya kwamba wakisoma hivi vitabu bila kupotoa tafsiri, basi wakipata Qur'ani wanakuwa Waislamu. Sasa tumepata hapa, tunaambiwa ya kwamba waandishi walitia mikono yao katika Taurati, wakaisababisha Taurati kuwa ya uongo. Hebu mwalimu, utanisomea kitabu cha Yeremia 25:27 inasemaje mwalimu?
Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Inasema hivi, huyu ni Yeremia. Yeremia, Mwenyezi Mungu anaongea na yeye, anamwambia Yeremia, nawe utaambia watu hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasemaje?
Mungu wa Israeli, asema hivi, Nyweni
Anasema jambo la kwanza ukunywe pombe, jambo la pili ulewe, jambo la tatu kutapike, jambo la nne uanguke, Jambo la tano ulale hapo.
na kulewa, na kutapika, na kuanguka, usiinuke tena.
Haya maneno tukipata katika Biblia mpaka tunaona ya kwamba imeharibiwa. Hakuna Mungu mwenye anaweza ambia watu wakunywe pombe, baada ya kunywa pombe walewe, baada ya kulewa watapike, baada ya kutapika waanguke chini, baada ya kuanguka chini walale hapo hapo. Huyo Mungu mpaka tumuangalie, huyo Mungu mpaka tumpige msasa. Ndio sababu Qur'an, Biblia inatuambia ya kwamba waandishi wa Taurati wametia mikono yao katika Taurati na wameifanya kuwa uongo. Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Hosea 4:11 inasemaje?
Inasema divai. Divai. Wacha nifike pale
Fike mwalimu.
Kidogo.
Naam.
Kompyuta imeingia virus.
Imeingia virus. Fika usome mwalimu.
Kitabu cha Hosea.
Hosea 4:11 inasemaje?
inasema Ulevi na uzinzi.
Hosea 4:11 inatuambia kwamba ulevi na uzinifu.
Nasema uzinzi.
Uzinifu na divai na divai mpya
na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Huondoa fahamu za nini?
Za wanadamu.
Sasa inakuwaje Biblia iseme ya kwamba pombe inaondoa fahamu ya mwanadamu? Biblia iseme ya kwamba kunywa, ulewe, utapike, uanguke chini, usiinuke. Sasa tutatumia kitabu kipi? Ma emomiyo kaluwore kod gima Quran wacho ni jok manomi buge mokwongo ka gisomo bugego kaka owinjore, kaeto bang'e giyudo Quran, ba gisomo Quran kaka owinjore, jogi bolore to bedo Waislam. To wacho ni jogo manomi buge chon, ka gisomo Gigolo jogi bedo Waislamu. Koro wasomo Muma buk mar Yeremia 25 kare matindo 27 wacho ni madh kong'o. Kisemadho kong'o timer, kisemer ting'ogi, tok ng'ok podh piny, kisepodho piny to nind kanyo, kik ichung' kanyo. Oh! Ka koro shida osechako neno. Eh? Kwadhi Hosea, Hosea nyisowa niya, chode kod mer, kong'o golo rieko kuom dhano. Yaani ng'ama omer bedo ng'ama ofuwo, pache koro ok ti nikech mer cha olal kod pache moko. Koro waluwo Hosea mawacho ni kong'o golo rieko dhano, kose waluw Yeremia mawacho ni dhano mer to ng'ogi to podh piny? Ka koro dosari nitie. Hebu wang'e ni Quran to nyisowa nade wachni. Hebu tuangalie mwalimu Quran katika hili jambo la ulevi kuanguka na kutapika, Quran inatuambia nini? Nenda katika Qurani sura ya 5 aya yake ya 94. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema, enyi mliamini,
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli
na kutazamia kwa mishale kwa kupiga ramli na kwa vinginevyo mambo kama hayo, yote hayo ni uchafu, Ni katika kazi ya Shetani.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya Shetani. Basi jiepusheni nayo
Basi mujiepusheni na mambo kama hayo Ili mpate kufaulu.
ili mpate kufaulu.
Hiyo ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa umeamini Mwenyezi Mungu, basi kamari. Kamari ni betting. Mtu mwenye anafanya betting, Mungu anatuambia ni katika kazi ya shetani. Wewe ukipiga kamari, ukiwa unatumia kamari, unacheza mchezo ya kamari, unafanya betting, wewe unaingia katika moto wa Jahannam. Mungu amekataa, na Mungu anasema pia ulevi na kuabudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukiwa na Mungu Baba, ukawa na Mungu Mtoto na ukawa na Mungu Roho, sasa uko na waungu watatu. Huyo sio Mungu mmoja. Na kuenda kwa waganga, kuenda kuangalia, kuna watu wanajidai ya kwamba ni waombaji. Ukienda kwake anachukua maji anaweka kwa besheni. Akishachukua maji amwage kwa besheni, anaanza kutazama mule besheni. Akianza kutazama mule besheni, anaanza kukuambia vitu. Hii ni uganga, hii ni kamari. Mwenyezi Mungu anasema ni katika kazi ya shetani, mujiepushe navyo ili mpate kufaulu. Magi ma Nyasaye nyiso e Qur'an. Nyasaye nyisowa niya, jogo moyie, jogo eko moyie, timo betting, mer, lamo nyiseche mopogore kod Nyasaye achiel, gigo gin gik ma gin tije Satan. Omiyo beduru mabor kod gigi mondo mi uyud resruok. Ng'ama timo betting, kibet, mano en tij jachien. Betting en tij Satan. Mer en tij Satan. Dhi kuom ajuoke en tij Satan. Nitiere jogo makawo pi, kosekawo pi to oolo e besen. Koseolo pi e besen, tochako rango besen kacha, kae tochako kori. Ma tij Satan. Nyasaye wacho ni beduru maboyo gi gik machalo kama.
Beduru mabor gi gik machalo kama. Ma en tij jachien. Kidwaro ni mondo mi iresri, to bed mabor gi gik machalo kamano. Bed mabor gi gik machalo kamano. Mano gima Nyasaye wacho. Ma Nyasaye wuoyo e Quran. To ma e gima wawacho ni Nyasaye wacho ni jogo ma jo-Kristo, jogo ma jo-Yahudi, ka gisomo bugegi kaka owinjore, kaka Nyasaye nene ooro negi bugegi, mok gimede gik moko. Jogi eki koduogo e Quran, ba gisomo Quran, jogi eki bolore kendo gibedo Waislamu. Ibiro winjo ka ng'ato wacho ni an gi roho. Ng'ato wacho ni en ang'o? En kod roho. E bwo to Quran Nyasaye wuoyo nang'o? Kuom roho Nyasaye wuoyo nang'o? Mwalimu, hebu tuangalie katika Qurani Mwenyezi Mungu anazungumzia nini kuhusu roho, sivyo mwalimu?
Naam.
17:85 Qurani, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Na wanakuuliza habari za roho,
Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake Muhammad ya kwamba wanakuuliza habari kuhusu roho,
wanakuuliza habari kuhusu roho.
wanakuuliza habari kuhusu roho.
Sema, hakika hamkupewa
Sema, hakika nyinyi wanadamu hamukupewa katika elimu ila kidogo tu, navyo hii elimu kidogo
katika elimu ila kidogo, navyo ni vitu visivyohusika na roho.
ni vitu ambavyo havijahusika na nini?
Roho.
Malizia
16 ngapi mwalimu?
hiyo hiyo 17 85.
17:85 inamaliza inasema, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo roho ni jambo ambalo inahusika na nani?
Mola Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye anahusika na roho.
Nanyi hamkupewa katika elimu
Nanyi wanadamu hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa,
ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
na hivyo ni elimu ambayo havihusiki na roho. Nyasaye wacho nyiso Muhammad, kapo ni ng'ato ang'ato penji wach momakore kod much Nyasaye, roho mokwongo ok en dholuo, roho ok en kizungu, eh? Onge dholuo mowacho ni roho. Roho owuok kuom dho Kiarabu ma iluongo ni ruh. Ruh en muya ma Nyasaye nene okudho ne Adam. Bang' kosekudho ne Adam, to Adam obedo kod ngima. Ukisikia roho, siyo lugha ya Kiswahili wala ni Kiarabu wala ni Kijaluo. Roho imetokamana na lugha ya Kiarabu, maana yake roho. Roho ni ile pumzi ambayo Mwenyezi Mungu alimpulizia Adam baada ya kumuumba Adam, Adam akawa mzima. Hebu mwalimu, tuthibitishe hiyo kwa 2:7 Mwanzo kwanza. Unajua sisi tunaongea vitu ambavyo zimeandikwa, sisi hatusemi tu kwa kuwa sasa imekuja tuseme. Hebu nenda 2:7 inasemaje? Mwanzo 2:7 inasemaje?
2:7 Mwanzo inasema kama ilivyoandikwa.
Safi mwalimu.
Inasema hivi, inasema
Na
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi,
Bwana Mwenyezi Mungu akamfanya mwanadamu kwenye mavumbi, mavumbi ya ardhi,
mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani nini?
pumzi ya uhai,
Hii pumzi ya uhai ndiyo roho.
mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Ndio sababu hii hewa ikitoka kwa mtu anaitwa maiti. Sasa roho ni nguvu za Mungu, ama ile pumzi ambayo Mwenyezi Mungu alimpulizia mwanadamu baada ya kumuumba akawa kiumbe hai. Ndio Mwenyezi Mungu anaambia Mtume Muhammad, mtu akikuuliza habari kuhusu roho, sema ya kwamba hiyo elimu hatuna. Hii elimu ya kupulizia mtu roho na kuwa na uhai Mwanadamu hana hii ujuzi, iko kwa Mwenyezi Mungu. Wanadamu wamepewa ujuzi ingine tofauti na roho, kuunda magari, kutengeneza nyumba, kufanya kazi, hizi zote zimepewa mwanadamu, lakini kupuliza roho, pumzi, huyo mwanadamu hana, hana kabisa. Sasa leo hii kuna watu wanaadaa watu ya kwamba wako na roho na wanaweza wakakutazama na wakajua shida yako na wakakuambia shida yako. Hao watu wanaleta fitina katika mji, hao watu wanagonganisha watu katika mji. Onge kaka ng'ato nyalo wacho ni en gi roho kendo onyalo kori kendo onyalo neno gima timre kuomi. Ng'at ma kama penje ka inyalo neno gima timre kuoma kendo inyalo neno ng'ama lawa, penje ni to in ibiro tho chieng' mane mondo oduoki. Penje an eri kora iwacho ni diwe biro ka chieng' do e podho dibi ka chieng' do podho dok oyudi nikech de koro ionge nikech ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane atimoni kama kama. Koro kaka ibiro ka iyudo resruok, penj ng'ano in ming'eyo gik mopondogi, in ibiro tho chieng' tich adi? Koduoki to ng'e ni ng'ani ni kod roho adier. Mwalimu, hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anasema nini kwa habari ya roho. Nenda katika Hosea 9:7 tusikie Mungu anasemaje. Nyasaye wuoyo nade kuom ng'ane roho wacho ni en kod roho? Nyasaye wuoyo kuom ng'ani nade? Mwalimu, umefika
Hosea 9:7
9:7 inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, siku za kupatiliza zimekuja,
Safi mwalimu. Siku za kubadilisha zimekuja,
siku za kulipa zimefika.
Siku za kulipa pia imekuja.
Israeli atayajua hayo.
Israeli Israeli atajua haya maneno.
Huyo nabii, huyo nabii
Huyo nabii, huyo mwenye anasema yeye ni nabii Kwanza ukisema wewe ni nabii kwa hizi siku za mwisho, hizi siku Mungu anasema wewe ni mpumbavu.
ni mpumbavu.
Mtu yeyote mwenye anasema yeye ni nabii, Biblia anasema huyo mtu ni mpumbavu. Endelea.
Huyo mtu mwenye roho
Na huyo mtu mwenye anasema ni mwenye roho, Biblia anasema huyo mtu ana wazimu.
ana wazimu.
Anasema hana nini? Hana wazimu. Hayo sio mambo yangu. Kisomo buk mar Hosea 9 kare matindo 7 wacho niya, ndalo mag fwenyruok osechopo, ndalo mag chudo osechopo. Jalo mawacho ni en janabi, ng'ano en ng'ama ofuwo. Ng'ano mawacho ni en kod roho, ng'ano janeko. Ma Muma ema wacho. Muma ema wacho. Quran osenyisowa ni wach mar roho en wach ma omakore kod Nyasaye kende. Ebu wang'i ane to kuom jopuonjre Yesu. Jopuonjre Yesu e ndalo mane Yesu nitiere piny ka, jogi eki ne nigi roho. Jopuonjre Yesu mane Yesu owe piny ka, ka Yesu dhi e polo, jogi eki ne gin kod roho. Wach roho ging'eyo to ginyalo wacho nang'o? Mwalimu, hebu tuangalie. Tushapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba siku za kupatilisha zimefika, siku za kulipa zimefika. Huyo nabii ni mpumbavu, yule anayesema ana roho huyo ni wazimu. Hebu tuangalie, ana wazimu huyo mwenye kusema ana roho. Hebu tuangalie mwalimu, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 19:1. Tuangalie, je, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na habari ya roho? Umefika mwalimu?
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Ikawa kuna mtu mtawala moja alikuwa anaitwa Apolo, alipokuwa katika mji wa Korintho,
Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu,
Paulo alipokuwa shapita katika nchi za juu, akafika katika mji unaoitwa Efeso,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
akakutana na wanafunzi wa Yesu kadha wa kadha huko Efeso.
Pokea Roho Mtakatifu?
Je, nyinyi wanafunzi wa Yesu mulipokea Roho Mtakatifu?
Mlipoamini?
Mulipoamini, mulipokea Roho Mtakatifu?
Wakamjibu,
Wanafunzi wa Yesu wakamjibu nini?
La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
La, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu Hatukusikia.
hatukusikia.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu walipoulizwa ya kwamba nyinyi mlipoamini mulipokea Roho Mtakatifu? Wanafunzi wa Yesu wanasema la, hapana, hatukupokea wala kusikia habari za Roho Mtakatifu, hatukusikia. Lakini sasa hapa unapata ya kwamba mtu anaadaa watu ya kwamba yeye ana roho, anaweza akakutazama na kuambia shida yako. Maendi Paulo kane owuotho e piny mar Korintho kokalo donjo Efeso, norado kod jopuonjre Yesu. Bopenjo jopuonjre Yesu niya, un jopuonjre Yesu, bang'e kane useyie, bende ne nopong'u gi Roho Mtakatifu? Paulo penjo jopuonjre Yesu, jopuonjre un kane ne useyie, nene opong'u kod Roho Mtakatifu? Jopuonjre wacho ni ooyo, nene ok opong'wa gi Roho wan. Kata mana winjo wachno ema ne ok watimne nani? Nok wawinjo. Lakini sani piny masani, ibiro yudo ka ji tiyo kod yorno mar mayo dhano. Ng'ato kori, oneni, bang'e to odhi okelo fitina anyuolani, oweteni, osiepeni, koro ibedo maadui. Quran Nyasaye nyisowa niya, wach roho, Nyasaye emong'eyo wach roho. Dhano kia. Dhano kia wach roho. Nyasaye motimre nani? Nyasaye mong'eyo. Mae emomiyo Quran nyisowa niya, jogi eki kosomo bugegi kaka owinjore, to jogi eki bedo Waislamu. Uislamu ne wapuonjo nyoro ka, tiend Uislamu en bolruok. Ibolori e bwo loch mar Nyasaye. Mano e tiend Uislam. Uislam en bolruok. Omiyo kiweyo weche moko dhi kare moko dhi karegi, tiluwo weche mar adiera, tibolori e bwo loch Nyasaye, tichako lamo Nyasaye. Mano en gima wayudo ang'o? Wayudo e Quran kendo wayudo e Muma. Quran onyisowa ni dhano ne en kod achiel mar lamo Nyasaye. Hebu mwalimu, utanisomea kitabu cha Quran. Nenda katika kitabu cha Quran sura ya 3 aya yake ya 67 uende mpaka 68. Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi mwalimu.
Inasema Ibrahimu
Ibrahimu
hakuwa Myahudi,
Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala huyu Ibrahimu hakuwa Mkristo,
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu,
lakini huyu Ibrahimu alikuwa ni mwongofu tena mtiifu,
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Wala huyu Ibrahimu hakuwa na miungu zaidi ya Mungu mmoja.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
Watu ambao wako karibu sana na Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye katika zama zake,
ni wale waliomfuata Ibrahimu katika zama zake,
na mtume huyu Muhammad,
na vile vile wakawa ni mwenye kumfuata huyu mtume Muhammad,
na waliomwamini mtume huyu,
na waliomwamini huyu mtume Muhammad,
na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao. Kwa hivyo tunaambiwa huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Mkristo, Ibrahimu hakuwa mshirikina. Ibrahimu hakuwa na miungu zaidi ya moja, lakini alikuwa ametii Mwenyezi Mungu na tena alikuwa ni mwongovu. Tunaambiwa ya kwamba wale watu ambao wako karibu na Ibrahimu ni wale ambao walimfuata Ibrahimu katika zama zake, na vile vile waliomfuata huyu Muhammadi, waliomfuata huyu Muhammadi na wakafuata mafundisho ya Muhammadi, Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao. Hii ni Qur'an. Kwa hivyo Ibrahimu ana habari na Uyahudi, wala Ibrahimu ana habari na Ukristo, lakini alikuwa ni mwongovu mtiifu, hakuwa katika washirikina. Hebu nenda katika komentari yake mwalimu, inasemaje?
Inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Ibrahimu
inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
inafikiana kabisa na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na hiyo ya Nabii Musa
Na vile vile ndiyo dini ya Nabii Musa, na vile vile ndiyo dini ya Yesu.
na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi
Ilikuwa hivi hivi
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
kabla ya kuharibiwa na nani?
Mayahudi na Wakristo.
Kwa hiyo Wakristo na Mayahudi ndio wameharibu dini ya Ibrahimu, wameharibu dini ya Yesu, wameharibu dini ya manabii wote, lakini dini hiyo ilikuwa ni dini moja. Sasa hebu tuangalie huyu Ibrahimu ambao tunazungumziwa, yeye alikuwa ni wa dini gani? Sivyo mwalimu?
Naam.
Na utanisomea hiyo Al-Muhsin Al-Barwani inaitoa vizuri sana hiyo andiko. Sura ya pili aya yake ya 130 inasemaje mwalimu? 130 inasemaje Al-Karim?
Inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
2:130. Tunaulizwa swali, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
isipokuwa ni yule ambaye anatia nafsi yake katika upumbavu.
Na kwa yakini
Na kwa yakini
sisi tumemteua yeye katika dunia,
sisi tumemteua Ibrahimu katika dunia,
na hakika yeye katika akhera
na kwa yakini yeye Ibrahimu katika akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema.
atakuwa miongoni mwa watu wema.
Na Mola wake mlezi alipomwambia
Nasikiza, wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahimu, wewe kuwa Muislamu, Ibrahimu kuwa Muislamu, nyenyekea.
silimu, nyenyekea, alinena nimesilimu,
Ibrahimu alisema nini? Ibrahimu alisema tayari ameshakuwa nani?
nimesilimu,
Ibrahimu ameshajisalimisha, amekuwa Muislamu. Endelea.
nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kwa hivyo nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe
Haya maneno Ibrahimu hakubaki nayo, aliwahusia watoto wake, na vile vile Yakubu pia ambaye ni mjukuu wake akahusia watu wake, wakasema, enyi watoto wangu,
na pia Yakobo, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii,
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni hii dini ya babu yenu Ibrahimu, basi musife
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu,
ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
wanyenyekevu.
Kwa hivyo Ibrahimu na watu wake wote walikuwa ni Waislamu. Na Uislamu tulisema Islam ni lugha ya Kiarabu ambayo tukibadilisha katika lugha ya Kiswahili maana yake ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Mola. Sasa hebu tuangalie mwalimu, huyu Muhammadi yeye naye alipokuja Mwenyezi Mungu alimwambia nini? 61:9 kitabu cha Qur'an inasemaje?
61:9 Al-Karim inasema kama ilivyoandikwa, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu
Na na iseme yeye Mwenyezi Mungu Ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad kwa uongovu na vile vile alimtuma mtume Muhammad na kwa dini ya haki,
na dini ya haki, ili ipate kuzishinda dini zote,
ili ipate kuzishinda dini zote, ijapokuwa
ijapokuwa washirikina watachukia.
Wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu watachukia hiyo dini. Hiyo ni maneno ya Qur'an. Kwa hivyo pale ulisikia kwamba wanaokaribia sana Ibrahimu ni wale waliokuwa katika zama zake na wote walikuwa Waislamu, na vile vile wanaomfuata huyu Mtume Muhammadi, ambao huyu Mtume Muhammadi Mwenyezi Mungu alimuleta kwa dini ya njia ya uongovu na dini ya haki, ili shinde dini zote, ingawa wasiokuwa na Mungu mmoja wanachukia. Sasa tuangalie hiyo dini ya haki ambayo alikuja nayo Muhammadi, ambayo Muhammad alifundisha na Adam alikuja nayo na Ibrahimu akakuja nayo na ikaambatana na ya Muhammadi. Ni dini gani hiyo dini ya haki? 3:19 Qur'an.
Na bila shaka
Mwenyezi Mungu anasema na bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Kwa hivyo hiyo dini ya haki ambayo alikuja nayo Muhammadi ndiyo dini ya Uislamu.
ni Uislamu.
Ukisikia mtu kaja nayo ni kitu yenye ipo, hauwezi ukakuja na kitu ambayo haipo. Inakuwa kwanza ndiyo baadaye unakuja nayo. Ndio unapata pale Adam alikuja nayo. Ina maana Adam vile alikuja nayo alitoka na hii dini kwa Mungu, na ndio Ibrahimu akaipata, na ndio manabii wote wakaipata, na ndio Yesu na nani Muhammad naye akawa ni mwenye kuipata. Kwa hivyo hii dini ndiyo dini ya manabii wote, ndiyo dini ya manabii wote. Hawa manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hebu mwalimu, tuangalie huyo Musa, dini yake ilikuwa ni dini gani? Sivyo mwalimu?
Naam.
Eh?
Naam.
Kwa haraka haraka tuanze na Biblia kwanza. Kitabu ni cha Kutoka 8:4 inasemaje?
8:4 kitabu cha Kutoka. Inasema kama ilivyoandikwa.
Nenda 34:8 inasemaje?
Kutoka 34:8
Inasemaje?
Inasema Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake,
Musa akainamishwa kichwa chake hata nchi akafanya nini?
hata nchi akasujudu, Akasujudu.
Kwa hivyo huyu Musa alifanya haraka na akainamishwa kichwa chake mpaka nchi, akafanya nini? Akasujudu. Sasa hebu tuangalie hili neno karaka na kusujudu, Mwenyezi Mungu anatufafanulia haje katika Qur'an 22:77 inasemaje?
Inasema 22:77. Inasema kama ilivyoandikwa.
Na
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema kwa wale ambao wameamini.
Salini,
Mwenyezi Mungu anasema tusali, turukuu na tusujudu
rukuuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na tuabudu Mwenyezi Mungu kwa kufanya mema ili tupate kufanya nini?
Kufaulu.
Kwa hivyo ibada ya Musa alikuwa akisujudia Mwenyezi Mungu kwa kurukuu, na hii ndio ibada ambao Waislamu wanafanya misikitini. Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanaabudu Mwenyezi Mungu vile Mwenyezi Mungu aliwaagiza katika Qur'ani sura ya 16 aya yake ya 36. Baada ya hiyo aya nitakaribisha mwalimu wenza, yeye naye apate la kusema na watu wa mji huu. Inasemaje mwalimu?
Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma ya kwamba
Na bila shaka Mwenyezi Mungu alipeleka kila mtume katika kila umma na jambo moja ya kwamba
mwabuduni Mwenyezi Mungu
mwabuduni Mwenyezi Mungu
na muepukeni ibilisi muovu.
Na muwe mbali na ibilisi nani?
Muovu.
Kwa hivyo mitume wote walitumwa ili wafundishe watu wafanye nini?
Wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Waabudu Mwenyezi Mungu. Na hii kumwabudu Mwenyezi Mungu, unamwabudu kwa sheria ile ile ambayo Mwenyezi Mungu alipea manabii wote. Kitabu ni cha Qurani sura ya 42 aya yake ya 13 inasemaje mwalimu?
Inasema kama ilivyoandikwa, Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Safi. Kwa hivyo kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake inapatikana katika sheria ya dini ile ile ambayo tumeshasema ni Uislamu. Ehe.
Inaendelea inasema ile aliyomuhusia Nuhu
Ehe. Hii dini kwanza amehusiwa Nuhu, hii sheria ya dini hii amehusia Nuhu, na vile vile hii dini amefunuliwa Muhammadi,
na tuliyokufunulia wewe, na tuliyowahusia Ibrahimu
na vile vile hii dini amehusiwa Ibrahimu, na vile vile hii dini amehusiwa Musa, na vile vile hii dini amepewa Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini,
Kwanza watu wawe na dini moja, waisimamishe iwe ni dini moja, wale watu wasiwe na dini tofauti na moja ambayo ni dini ya Kiislamu.
wala msifarikiane kwayo.
Kwa hivyo mwalimu mwenza, nitakusimamisha ili kama ingelikuwa vizuri kwa rai yangu ungeanza kufundisha kidogo kuhusu hiyo haya, alafu baadaye unaweza endelea na mafundisho mengine. Kwa hivyo tafadhali mwalimu, muda ni wa kwako.
Asante.
Na vile vile ikiwa uko na swali ama ukiwa una jambo pia tunakukaribisha. Sisi hatumbani mtu, hatumfungii mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua zaidi. Wanadamu sisi tuko safarini na tunajitahidi. Sasa huenda unatusikiza na una jambo lingine ambao inaweza ikafikia kwa watu na isaidie watu pia, tunakukaribisha. Sawa mwalimu.